Taja kama kiongozi wa watu aliyejitolea kufanikisha maslahi ya wakazi wa Juja. Kiongozi huyo wa taifa vilevile amewahimiza viongozi wengine kuiga mfano wake, hususan wa kupiga vita ufisadi kila kuchao.
Akihudumu kwa kipindi cha pili kama mbunge wa Juja, marehemu Francis Waititu Munyua alifariki mnamo tarehe 23 Februari katika hospitali ya MP Shah wakati alipokuwa akipokea matibabu. Kulingana na familia yake, Munyua alikuwa akiugua saratani ya ubongo kwa muda. Katika ujumbe wake wa kumwomboleza Munyua hii leo katika misa ya wafu eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, Rais Uhuru Kenyatta amemtaja marehemu kama kiongozi wa watu aliyejikakamua kisabuni kutimiza maslahi ya wakazi wa eneo bunge la Juja.
Niko hapa pia kuomboleza pamoja nanyi kama mkaaji wa Juja ama mkaaji pia wa Kiambu kwa jumla, na kuomboleza pamoja nanyi. Na niko hapa pia kama rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye anashukuru yale yote ambayo mwenda zake ameweza kutimiza.
Aidha, kiongozi huyo wa taifa amemtaja Munyua kama kiongozi mchapakazi na mwenye mfano wa kuigwa haswa na viongozi wengine.
Mwenzetu hakuwa mdhaifu, alikuwa mtendakazi, alikuwa mpenda wananchi, alikuwa mpenda amani, alikuwa mtu ambaye roho yake ilikuwa roho safi na roho ya ukarimu.
Kulingana na mjane Susan Njeri, mumewe alikuwa mwadilifu na aliyependa familia yake kwa moyo wake wote bila ubaguzi.
My husband was a man of the people, a man who stood by his family throughout, a man who was a hero to all who knew him, a man who loved unconditionally, a man who believed in sharing and caring, a man who put a smile on people's faces, a man who was full of life and humor.
Marehemu Munyua amezikwa katika shamba lake lililoko nyuma ya chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Elias Ombogo, KUTV, in Nairobi.
Na Kenya itapokea chanjo yake ya COVID-19 Jumatano.